Tumelishangaa sana, limetuhuzunisha mno mno mno, kwa sababu kwanza ni jirani yangu kabisa kabisa. Huwa na kibanda cha mboga, ndipo tulikuwa tunanunulia mboga hapo mara kwa mara. Alikuwa tu ni mtu wa kawaida, anaongea vizuri, tulikuwa hatujajua matatizo yake. Kumbe ni mtu ambaye ana matatizo makubwa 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 ambayo hatujaamini mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo tunaomba sana, huu ni mtandao mkubwa, unaonyesha kabisa ni mtandao, sio hali ya kawaida. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie tujue huo mtandao, kwa sababu mtoto wa watu alikuwa hana hatia. Mtoto wa watu alikuwa ni jembe sana, alikuwa anasoma hapo shule ya msingi Dominion. Hata walimu, mimi mwenyewe ni mwalimu, niliongea na mwalimu wake jana wa hesabu, ananiambia mtoto alikuwa ni kichwa, yeye mwenyewe anashangaa. Na yule mtoto mama yake ni rafiki yangu sana kupita kiasi, ni mtu wa karibu kwangu sana. Hawa watoto nawajua, hata mimi nimewalea kama ninavyolea watoto wangu. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, jamani, itusaidie. Hawa watu wako mtaani wanaofanya vitendo kama hivi.
Polisi imekuta nini hapo? Kwa majirani zetu ndio wabaya zaidi kuliko watu wa mbali. Kwa hiyo wananchi tuchukue tahadhari kubwa ambayo inatakiwa tuichukue. Kwa ajili, yani tuchukue tahadhari kubwa kwa majirani zetu, kwa yani mtoto akipotea usikimbilie kwenda mbali. Anzia hapo hapo kwa jaribisha kuwa suspect, yani mtu ambaye karibu yako awe suspect wa kwanza. Unaenda unakagua kwake, jamani mtoto wangu kapotea huku kwako hajaja, labda akaingia kapumzika, labda hivi. Kwa hiyo baada ya hapo ndio uweze kwenda mbali. Na pia tuweze kupeana taarifa mapema. Maana kama mtoto huyu alipopotea sisi tulipewa taarifa wa kwanza, mtoto kapotea. Lakini watu walikuwa busy, kila mtu alikuwa hana ile unani, yani motivation ya kuanza kuzungusha, yani ushirikiano. Kwa hiyo baada ya hapo, baadaye watu wameshikia tukio ndio watu wanatokeza kwa wingi. Kwa hiyo ule muda mapema mtu ukishaambiwa mtoto haonekani, tujaribu kushirikiana kwa pamoja kwa mapema. Hilo jambo litakuwa linatusaidia sisi.
Na anajua uchungu wa mtoto unampataje. Kwa kweli sijui tumuombe Mungu atusikie na wagundulike na wengine, kwa sababu naamini sasa huu mtandao ni mkubwa sana. Na naishukuru polisi na serikali yetu kwa kumkamata, sababu amefanya jitihada, amekamata tayari, yuko polisi. Wakichunguzwa wataweza wakatupa mtandao, wasimwachie haraka, watupe mtandao, sababu inawezekana wana cheni kubwa. Inawezekana tunamsema huyu mmoja, kumbe ni watu wengi sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba jambo kubwa ni kumshirikisha Mungu, sababu mimi naamini Mungu ndiye ametenda. Mungu ndiye ametenda, kwa sababu kama alikuwa anatafuta mtoto hajulikani alipo, lakini aliyekuja kugundua kama nilivyosikia ni mjukuu wake ndiye amekuja kuona mtoto mkono. Maana yake Mungu bado yuko hai na Mungu ataendelea kututetea na Mungu ataendelea kuwaibua wale wengine ambaye naamini watakuwepo, sababu sidhani huyu mama ni ana mtandao, ana mtandao mkubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu.
Nukta TV.